Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wote wa serikali mlioko hapa. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wabunge wote na watumishi wa Bunge mlioko hapa. Mheshimiwa Mwakilishi wa Mhimili wa Mahakama na watu wote waliotoka katika mhimili huo. Mheshimiwa Gilbert Mokoka, Waziri wa Afya wa Jamhuri ya Kongo. Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa CCM na viongozi wote wa vyama vya siasa mlioko hapa, mjane wa marehemu, mama mzazi na watoto na ndugu wa marehemu, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rebecca Moeti, Mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani Kanda ya Afrika anayemaliza muda wake, Dr. Charles Sagoe Moses, mwakilishi mkazi Shirika la Afya Duniani nchini Tanzania, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa, Askofu Msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Stephen Msomba, na viongozi wa dini wote mliopo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nami niungane na wengine katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kujumuika hapa kumuaga mwenzetu kijana wetu mbunge Dr. Faustine Engelbert Ndugulile. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa pole za dhati kwa mama mzazi wa marehemu kuondokewa na kijana wako mpendwa, kwa mjane, watoto wake Martha na Mehem, kwa kuondokewa na mkuu wa familia yenu. Lakini pia pole kwa wana Kigamboni kwa kuondokewa na mwakilishi wenu mwaminifu aliyewahudumia kwa miaka 14. Vile vile toe pole kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika, kwa kuondokewa na mmoja kati ya wabunge makini, mtulivu, mahiri na mweledi. Poleni wote ndugu jamaa na marafiki. Pamoja na kuwa Dr. Faustine alikuwa mbunge, lakini kama tulivyosikia hapa hakuitelekeza fani yake ya udaktari. Hivyo basi nitoe pole kwa chama cha madaktari nchini na tasnia nzima ya utibabu kwa kuondokewa na mwenzenu katika fani. Pole pia kwa vijana kuondokewa na kiongozi ambaye ni sauti mojawapo iliyokuwa inawasemea. Vijana watamkumbuka kwa namna alivyotoa kipaumbele kwa maendeleo ya vijana kiteknolojia, hususan vijana walioko kwenye startups. Huyu ndio mwanzilishi wao, ndio baba yao hapo kwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Ndugu zangu, kufuatia msiba huu tumepokea salamu za pole na faraja kutoka sehemu mbalimbali duniani, viongozi wa Afrika na viongozi wa kimataifa, na ninawashukuru wote waliotuma salamu hizo kwa serikali yetu. Nashukuru pia viongozi wa kimataifa ambao wameweza kuja kushiriki nasi kumuaga ndugu yetu, hasa viongozi wa WHO. Mheshimiwa Spika na waombolezaji wenzangu, mambo mengi yamesemwa kumuhusu ndugu yetu Dr. Faustine Ndugulile. Tumeyasikia mengi katika fani, katika uongozi, mchango wake alioutoa kwa jamii na nchi yake kupitia utumishi wake katika taaluma yake, lakini pia katika siasa.
Mimi leo au sasa hivi nitumie fursa hii kugusia wajibu wetu kama nchi kuimarisha uwakilishi wa Tanzania ndani ya Afrika na kimataifa. Tumesikia hapa kwamba mwenzetu alipata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania ndani ya Afrika katika Shirika la Afya Duniani. Lakini niseme pia kwamba katika kuimarisha ushiriki wetu kwenye maamuzi ambayo kiukweli tunaweza tukachangia kama Tanzania ndani ya Afrika na kimataifa, ni azma ya serikali kuhakikisha sasa kwamba Watanzania wabobezi tunaweka kila aina ya nguvu ili waweze kutuwakilisha katika fani za kimataifa. Ndugu yetu Dr. Faustine, kama ilivyosemwa kwenye wasifu wake, alikuwa ni mwana majumui, ni muumini wa umajumui wa Afrika lakini wa dunia. Na kutokana na imani yake hiyo ndicho kilichomsukuma aende kugombea nafasi aliyogombea, na serikali kwa dhati kabisa ikamuunga mkono na tukajaliwa kupata nafasi ile. Lakini kama tunavyoambiwa kwenye methali za Kiswahili, mwanadamu hupati unachotaka, unapata majaliwa. Tulichokuwa tukikitaka ni ndugu yetu huyu atuwakilishe shirika lile, iwakilishe Tanzania, na Tanzania kupitia yeye itoe mchango wake kwa Afrika na dunia katika fani ya afya. Lakini kwa Mungu hakutaka tuende hivyo, ametupa jaala yake, na jaala yake ni hii kwamba leo tunamwaga mwenzetu, na wote tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, au Bwana ametoa, Bwana ametwaa, na jina lake lihimidiwe. Na hiyo ndio safari yetu wanadamu, tutakuja na tutaondoka bila kujua wakati gani tunakuja, wakati gani tunaondoka. Hakuna formula ya umri gani tunaondoka, hakuna. Sasa kuondokewa ni kugumu, lakini ndiyo jaala ya Mungu. Niwaombe wa Tanzania tuipokee. Wanadamu tunapanga yetu, lakini Mungu anatupangia ya kwake. Kwa tunachoweza kusema ni kumshukuru tu Mungu. Lakini niseme Dr. Faustine katika safari yake hii ya mwisho ameweka heshima kubwa kwa nchi yetu kwa kupata nafasi ile, na niseme kwamba Mungu amechukua amana yake, lakini kwetu sisi ni kwenda mbele. Tutaingia tena kwenye ushindani wa nafasi ile. Tutatafuta Tanzania mwenye sifa zinazoweza kushindana na ulimwengu. Tutaingia tena na tutaweka nguvu ile ile ili kuweka heshima ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wote wote. Nianze kushukuru Bunge, lakini pia Waziri Mkuu na kamati zake kwa hatua zote zilizochukuliwa. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Balozi wa India na watu wake kwa hatua zote zilizochukuliwa kuanzia ugonjwa wa mpendwa wetu, kuaga dunia, kusafirisha kuleta mwili, lakini na hatua hii tuliofikia leo. Na washukuru wote, kila mmoja kwa nafasi yake kwa kushiriki katika shughuli hiyo. Lakini kushukuru pia msaidizi Baba Askofu na timu yako kwa kutuendeshea misa na maombi mlioyaendesha hapa katika safari, katika kazi ya kumuaga ndugu yetu. Mheshimiwa Spika na waombelezaji wenzangu, mwisho ninachoweza kusema ni kwamba kazi ya Mungu haina makosa.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai wa ndugu yetu Dr. Faustine, na tunamshukuru sana kwa mchango wake kwa taifa letu. Tuendelee kumwombea yeye na tuiweke familia yake pia kwenye maombi. Shukrani sana, na nihitimishe kwa kurejea salamu zangu za pole kwa wote tulioguswa na msiba huu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana kwa kunisikiliza.